Nugaz, ambacho mnatamani kukifanya zaidi pengine ni kipi? Kwa sababu shamra shamra na hamasa ni kubwa sana, si kwa wananchi, si kwa viongozi, mashabiki wa Yanga wote wanatamani kuona hili likikamilika kwa wakati.
Hashim Ibwe, Ali Mayai Tembele na wote mliokuwepo hapo studio, salamu alaikum. Nataka mjipe salamu, mujue kabisa kwamba kinachokwenda kufanyika siku ya Jumapili inshallah saa 1 kamili usiku Serena Hotel ni utuaji sahihi wa kuanza rasmi kwa ile proper transformation process ya kipindi cha miaka 3.5 ambacho mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga wajue kabisa tunaenda kuanza the proper linear transformation. Ibwe.
Umesisitiza proper transformation, ukaona haitoshi, umesema tena proper linear transformation. Kwa kumaanisha nini au ni kitu gani hasa Yanga mnakilenga kushirikiana na LaLiga?
Cha kwanza, Young Africans Sports Club kwa namna ambavyo ile tunapeleka na namna ambavyo inatakiwa kuwa. Mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola aliahidi katika ahadi zake kwamba atakapoingia madarakani atasababisha, atawezesha na atapelekea klabu kuingia kwenye transformation. Na transformation yenyewe inaanzia kwenye mfumo ambao LaLiga wanakuja kutengeneza. Katika mifumo mitatu ambayo ipo ya uendeshaji wa mpira duniani, upo mfumo namba 1 ambao ni mithili ya Barcelona, Real Madrid na Bayern Munchen ambao unamilikiwa na public. Hii ni wanachama peke yake. Mfumo wa pili upo ambao mfano wa Chelsea, timu ambayo inamilikiwa na Roman Abramovich. Hii ni mwekezaji ama kampuni ya uwekezaji iweze kuchukua ile timu nzima ifanye mfano Atletico de Madrid, ni group of company wana own. Kwa hiyo mfumo wa tatu ni blend sasa kati ya mwekezaji na pia mashabiki ama wanachama. Kwa hiyo hapo unapata blend ya ile vitu vikuu viwili ambavyo kiutaratibu, kimfumo wa nchi yetu, 51% inakwenda kwa wanachama and above, na 49% and below inakwenda kwa mwekezaji. Kwa hiyo wale LaLiga watakuja kufanya consultation on how sisi tunapaswa kutumia mfumo ambao sisi tutaridhia. Mfano nikupe Ibwe na Ali Mayai Tembele na nyote mliokuwepo studio na hata ambao wanaangalia mshike mshike majumbani sasa hivi, unapotaka kujenga ghorofa mfano, utamtafuta mhandisi akuchoree ramani, akushauri, akupe nini njia stahiki ya kuichora ile ghorofa lako mpaka kujengwa. Kwa hiyo wewe utakuwa na fedha yako. Sisi kama Yanga ni mithili ya wajenga ghorofa, kwa hiyo tunamtafuta mtaalamu wa kushauri, wa kutuonyesha, wa kutuwekeza. Kwa hiyo sasa hapo sehemu ya kutoa fedha ndio inatoka kwa brand chapa GSM, ndio ambao wanaingia hapo katikati.
Sawa. Nugaz, mmefanikisha hilo kupitia GSM. Tulimuona Hersi mara kadhaa, picha mbalimbali akiwa Hispania, na inasemekana kwamba ipo timu ambayo ni sehemu ya hayo makubaliano, ukiachilia mbali hao wanaokuja kutoka LaLiga. Kama hautajali, tunaweza kuifahamu pengine ni timu gani na ni kipi hasa nacho mnakiangalia kwao?
Umeleta neno kama hautojali, hilo nitajali inshallah Jumapili saa 1:35 kupitia Azam Sports 2 live kutoka Serena Hotel. Watu wataijua timu ambayo inakuja kuingia ni sister team ama sister company kwa ajili ya kufanya vile interchange programs, wachezaji kwenda, wachezaji kurudi, makocha kwenda, makocha kurudi, technical bench kujifunza vitu mbalimbali. Hata sisi ambao tupo katika usemaji na uhamasishaji kama kitengo changu cha Fans Engagement Department ndio kinachokwenda kuibeba sasa Young Africans kwa namna ambavyo ya kutoa elimu stahiki kwa muda mwafaka, ili wanachama wajue kabisa tukishatoka hapa tunapeleka mtiririko huku, tunakwenda kwenye kamati ya katiba ile inashughulikia masuala ya katiba. Baada ya hapo Inarudi kwenye kamati ya Alex Mgongolwa, jambo linajadiliwa, kisha tunakwenda kwenye mkutano mkuu chini ya kamati ya utendaji wa Young Africans. Kwa hiyo it's a process, ndio kwa maana nikakwambia it's a linear process ya transformation ya kuelekea kule ambako tunataka kwenda insha Allah. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba ni siku ya Jumapili ndio tayari mchakato. Ni kutilia sahihi kuanza sasa rasmi kwa mchakato ambao utakuwa na phase tatu. Phase ya kwanza itakuwa ni miezi 6, phase ya pili itakuwa ni mwaka mmoja, phase ya tatu itakuwa ni mwaka mmoja mwingine.
Nikushukuru sana Ndugas kwa Ndugas, nikushukuru sana.
Kwa hiyo baada ya hapo kwa ule ufafanuzi itafanyika evaluation ya mwisho, ndipo phase ya nne inaweza ikaja baada ya sisi Young Africans wanachama na mashabiki kuridhia kupitia kamati ya utendaji. Hashim Ibwe, unaonekana una haraka wewe.
Shukrani sana kwa wakati wako Antonio Nugaz, na bila shaka wanayanga watakuwa wameshibishwa na hilo ambalo umetufahamisha hapo. Ali, umesikia kwamba mabadiliko yanakwenda kufanyika na pengine hivi karibuni mambo yatakuwa sawa, lakini
Unajua, ukisikiliza au ukifuatilia unaona kabisa kwamba La Liga kuna kitu, unajua wao wanafanya sana research, wenzetu wanafanya sana research na watakuwa wameangalia mazingira ya soka ya Spain hayatofautiani sana mazingira ya soka ya Tanzania, kwa maana ya giant wa Spain wawili Madrid na Barcelona na giant wa football ya hapa Simba na Yanga yana ushabihiana.
Simba Yanga,
Kwa hiyo hata ile aina ya membership, kwa maana ya hizo membership, aina ya professionalism, aidha kwa membership 50 kwa 49 kwa 51, au ile nyingine ya miliki kabisa, au hiyo ya kupartner kwa namna gani, ni moja kati ya vitu ambavyo wanafanya research, na ndio sababu unaona itachukua section ya kwanza itachukua miezi 6, alafu mwaka mmoja, mwaka mmoja. Hiyo ni research ambayo wanafanya. Kwa hiyo obvious, siku zote kuna mtu anayejua sana. Akiwa rafiki yako kuna kitu utajifunza kutoka kwako, lakini na yeye pia anataka kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa na mazingira ambayo yatanufaisha pande zote mbili, kwa Yanga lakini pia na kwa La Liga ambao wanaichukua hii kama research kwa ajili ya kuimprove ligi ya kwao, La Liga.
Usahau kwamba ni shughuli zote ambazo zitakuwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Mapema kesho asubuhi ni draw ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia siku ya Jumapili saa 1:30 usiku ndiko ambako mtafahamu, lakini kuanzia saa 1 kamili shughuli zitakuwa live, Young Africans wakiingia mkataba na La Liga kuelekea mfumo wa kisasa.